Heshima yako mwana wa chifu.
Nimeipokea.
Mwana wa chifu, hofu imetanda moyoni mwangu juu ya safari yako ya kwenda kupambana nyoka kwasa, maana nyoka huyo ni hatari sana.
Mtumwa, unataka kuongea nini kuhusu hili?
Mwana wa chifu, nyoka huyo ni hatari na mpaka sasa dawa yake bado haijapatikana.
Mtumwa, unatambua fika moto wa kisasi umewaka ndani yangu. Ni lazima nikalipe kisasi kwa ajili ya kipenzi changu. Askari.
Jamani, hivi ni kweli mtoto wa chifu kumpenda binti kutoka himaya nyingine? Inashangaza sana.
Ni kweli jamani. Kwani mimi mkiniangalia nina ubaya gani? Eh? Nina kila kitu, ni mzuri. Ah, hapana.
Jamani, msiseme hivyo, huenda pale ndo mapenzi yake yalipoangukia.
Ni upendo gani huo?
Kweli. Tuendeleeni jamani.
Hem, tuchezeni.
Heshima yako babu wa mababu.
Nimeipokea. Karibu kijana wangu.
Babu wa mababu, nimekuja na matatizo. Mtoto wa chifu amekwenda msituni kupambana nyoka kwasa ili kulipa kisasi cha mpenzi wake. Je, ataweza kulipa kisasi?
Hataweza kumuua nyoka kwasa, na badala yake yeye ndiye anaweza akapoteza maisha, maana nyoka kwasa ni nyoka wa kichawi.
Babu wa mababu, sasa nini kifanyike ili kuweza kumwokoa mtoto wa chifu?
Cha kufanya, nyoka kwasa ni nyoka anayeualiwa na uchawi. Hivyo basi, upanga wako huo ndiyo upanga pekee unayeweza kumuua nyoka kwasa.
Utawezaje kumuua nyoka kwasa hali ya kuwa mimi sio askari na siwezi kwenda msituni?
Nipe upanga wako. Zinye, zinye, punyenye, laukanya, si wenye. Sasa basi, nitakusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Pindi nitakapohitaji msaada kwako, nitaomba unisaidie. Uko tayari?
Nipo tayari.
Naomba tushikane mikono, na hii ni ishara ya kiapo. Endapo hutatekeleza kiapo hiki, basi nitakudhuru. Uko tayari?
Nipo tayari.
Sasa nitakupa sharti langu lingine. Baada ya kukupa upanga huu, nitakuomba utakwenda mpaka kwenye mti mkubwa, utapiga magoti na kisha utayanena maneno yale ambayo nilokwisha kuyanena mwanzoni. Uliyasikia?
Ndiyo.
Baada ya kunena maneno hayo, upanga huu utawaka moto, utaweza ukaenda. Na endapo kama upanga huu haukuwaka moto, basi rudi, utakwenda kufa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Asante. Kamata upanga huu sasa, unaweza ukaondoka kijana wangu. Hakika upanga uko imara.
Asante, nashukuru.
Nyoka kwasa, nyoka kwasa, nimefurahi sana kwa kitendo ulichokifanya katika himaya hii, lakini pia nitafurahi zaidi endapo utaendelea kuwatesa watu na watu wote kwenye himaya hii kuwateketeza.
Zinye, zinye, punyenye, laukanya siwenye. Zinye, zinye, mpunyenye, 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 laukanya siwenye.
Bwana Chifu,
Ndio askari.
mpaka muda uliofikia sasa, ningependa turudi nyumbani.
Hapana askari. Ni lazima tumwangamize nyoka kwasa. Ndio turudi kambini.
Huoni kama ni hatari zaidi?
Hapana askari. Ni lazima tumwangamize nyoka kwasa ili turudi kwenye himaya.
Lakini mimi naona kama itakuwa ni hatari zaidi.
Askari, inabidi ufuate amri yangu.
Sawa sawa. Sawa bwana Chifu. Kwani sina budi kupinga kauli yako.
Askari. Nyoka kwasa.
Zinye, zinye, mpunyenye, laukanya siwenye. Ah! Mwana wa chifu, nitakulinda na nitailinda himaya ya Furufumbi mpaka mwisho wa uhai wangu.
Himaya! Juu! Himaya!
Himaya! Himaya!
Heshima yako mtukufu.
Mwana Omari kwa fufu misosi fumba mulikizenga amaji vwe vitale. Nimepokea sana kijana wangu, karibu sana shujaa wangu. Malkia, nakapo utazama uso wa kijana wangu naiona tabasamu la ushindi.
Vizuri, anatabasamu la ushindi.
Kijana wangu, vipi uko tokako?
Mtukufu, hakika umefanikiwa kumwangamiza nyoka kwasa.
Mmefanikiwa kumwangamiza Nyoka Kwasa. Ah, vizuri. Hongera sana shujaa wangu. Wewe ndiye kijana wangu ambaye ni mrithi wangu baadaye, shujaa wangu. Vizuri sana.
Lakini nasikitika kusema sio mimi niliyofanikiwa kumuua nyoka kwasa.
Ni nani huyo?
Mtukufu, wakati apambana nyoka kwasa, askari wangu wote waliweza kuuawa. Na mimi nijikuta nadondosha panga chini na mimi kufuatia chini.
Ila alitokea mtu na kunena maneno ya kichawi, na mtu huyo ndiyo alifanikiwa kumuua nyoka kwasa.
Mtu huyo ni
Namjua mtu huyo.
Unamjua mtu huyo?
Ndiyo, namfahamu.
Haraka sana, mara moja aletwe hapa. Askari!
Heshima kwenu wana wa chifu wa himaya ya Furufumbi.
Nimeipokea heshima yenu.
Heshima yenu wana chifu wa Furufumbi.
Ni yupi kati ya hawa?
Dawa binti wa chifu, wewe ndio mtu pekee unayefahamu kwamba mimi nina nguvu. Naomba niokoe, usinitaje.
Hapana, nawezaje kukuokoa ingalikuwa nimeshasema namjua mtu huyo?
Naomba nisaidie, kwani ipo siku na mimi nitakusaidia. Mimi ndiye mlinzi pekee wa himaya.
Sawa, nitakusaidia, ila inanibidi nijifanye kuwa mwenda wazimu.
Binti wa chifu.